Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, niko hapa kuongea na wafanyabiashara nijue namna gani vipi wanaendelea kuhusiana na biashara zao ambao wazifanya na hali ya nchi SK haikuweza kuba affect, haikuathiri kiuchumi ama vipi? Tutajua, tuko hapa na kiongozi ataweza kujitambulisha na utamjua kwa zaidi sana. Kaka jambo.
Jambo sana.
Kwa sio kujua kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mauno Dieudonné, mkaji wa Uvira, butiki ya Mini tu pa Uvira.
Bwana Mauno, we ni mfanyabiashara, tunaona unafanya biashara za kuuza mafuta na vitu mbalimbali vya wanawake ndio unajihusisha. Kwanza ningependa kujua biashara hii ulianza toka wakati gani?
Biashara hivi nimevianza toka mwaka wa 1998, yani 1998 ndio nimeanza biashara hivi. Bon, kufatana na hali yenye iko, bon, ndio hali mbaya ambayo tunayo. Tazama gisi butiki buko, hii ni place ambayo tunatiaga masakame, ila kufatana na dalili za nchi hatujajurudisha vitu biashara vyote hatujavirudisha. Kwa hiyo tunatia maeshantio kama vile vitambulisho, mteja kikuja ananunua vile ambavyo anaona, ila vingine biashara vyote viko nyumbani.
Na kwa nini mnavitia nyumbani?
Ni kufatana na dalili ya hali ya nchi gisi ipo. Dalili sio nzuri Uvira, dalili sio nzuri kabisa kufatana na situation sécuritaire iko mbaya sana. Na ndio maana tunaona kwanza tutie kwanza maeshantio sasa vile mnaviona, na vingine biashara yote tunavitia manyumbani. Ndio.
Kwa sasa kuanzia tuzungumzie kuanzia mwezi wa pili hapa ambapo tuliweza kuona majeshi ya FARDC kutoka kukimbia Bukavu, Goma, Bukavu na kuya mpaka hapa hivi. Tulifanya siku mingi hatufanye kazi. Nyinyi kama vile wafanyabiashara ambao mnafanya biashara kama hizi hapa, iliwaafektia ama iliwaathiri aje?
Ilituathiri sana kabisa, sababu wateja wanunui. Movement hauyuko sawa, sababu wakati unaona situation sécuritaire iko mbaya, hata wateja waonekani. Tulikuwa tukishimama barabarani tu kufatana na hali mbaya, tunafunga maduka, na mpaka sasa hali haijawa vizuri, sababu wateja tuwaoni na tuuzishi. Tunakaa hivi hivi tu. Kuna mteja anaweza kuja, unamwambia bei, anakimbia na kufatana na hali ya taux de change. Vile vile hatuuzishi na tujakuwa na hali nzuri kufatana na movement ya biashara gisi tunavyoviuzisha.
Wito wako ni upi kwa serikali yote ambayo ya Kongo ambayo inatufuatilia sasa hizi kupitia Mapya Uvira TV?
Serikali tusaidie, surtout kia kwanza, unajua sécurité kiwa ndani ya mji, movement inakuja inakuwa vizuri. Ile circulation inatusaidia sana Burundi, Kalemie, hata njia ya Bukavu gisi ilikuwa wazi, ilikuwa inatusaidia sana kwa kupata biashara na wateja wanakuja na kununua. Hata wenye kuwa yulu ya nani ya Mao Plateau walikuwa wanashuka na biashara, wanauzisha, wanauza vitu na wanaenda hivyo na hivyo. Sasa ngambo ya Plateau wamefunga kwa sababu ya vita, Bukavu njia imefungwa, hata na circulation inakuwa ndogo sana, na ndio maana biashara vitoke kama kawaida.
Mkubwa, tukushukuru sana.
Haya, asante na kushukuru pia.
Asante sana, nilikuwa pamoja na kiongozi ambaye ni mfanyabiashara hapa. Nadhani kwamba umemsikia kwa detail ama kwa ufafanuzi, umemsikia jinsi biashara zinazidi kuzorota na kuomba serikali iweze kuboresha miundombinu ama security, kuweza kuimarisha security iwe kuwe sawa. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV kutufuatilia. Usikose kujiabone kupitia page yetu ya YouTube, ya Facebook ni Mapya Uvira TV na Instagram ni vile vile Mapya Uvira TV. Nyuma ya kamera ni Excella Kashindi. Merci.